Kitext umuite hata sikia.
What do you mean?
Tricky hata sikia. He's my colleague, I know. Hata umwambie wacha nikupige picha mpaka amalize ndio ulikuwa unasema hawezi.
Ay, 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 ay.
Sasa huyu. Anyway, tukizidi kusonga mbele pengine Ignatius, nikirudi kwako kufikia hivi sasa ni shows ngapi pengine ume script write ukaproduce na ukadirect?
Nimefanya a lot of short films lakini hazikuweza ona jua. This is actually the first one yenye imeona jua.
Imeona jua, zingine zilikuwa zinazima kabla.
Imeona jua. Zilikuwa zinazima kabla the dawn comes. Yeah.
So hii mpya inajulikana kama Akinyi. According to what Mwix told me, not unless nimedanganya.
Ni Akinyi. Ni Akinyi, ni story ya kasichana kadogo mwenye anapitia vitu mengi sana kwa maisha sana. Najaribu kuonyesha relationship yake na wenye wako kando kando yake na vitu anapitia.
Ukisema kasichana kadogo, wale ambao wako pale pengine tutatarajia roles kama gani kwa hii nini, kwa hii play na vitu kama vile.
Tuko na Akinyi na tuko na Akinyi ndio kasichana kadogo, yeye ndio tunapiga story yake.
Akinyi ndio kasichana kadogo.
Alafu kuna anti yake ambaye alikuwa na wazazi, wazazi wakafa.
Okay.
So anti yake, bwana ya anti yake anaanza kufuata Akinyi katika huu umri, na anti yake anaona hizi maneno.
Anaishi na auntie yake.
Kuna pia kazini yake ambaye anafanya the same things.
Okay.
So tunaona
Kumfuata zina anamtaka kimapenzi.
anamtaka kimapenzi kumbaka. So tunaona Akinyi aki struggle hata akijaribu kuambia anti yake kile inafanyika, lakini anti yake anaogopa society ama jamii itamuona kivipi akijaribu kusaidia Akinyi.
Naam.
So hao wawili wanajaribu kupigana na mafikira zao kwa kile kinatendeka wakati huo.
Okay. Hii ni show ambayo mwenyewe uliandika script.
Ehe, ni mimi ndo niliandika script.
Wewe ndio umeiproduce.
Mimi ndo nimeproduce.
Na wewe ndio director wake.
Yeah.
Wow. Akinyi, hilo ndilo jina lako sasa.
Yes. Yes.
Before Akinyi, kuna shows zingine ambazo umefanya pengine tu kwa manufaa ya msikilizaji hapo awali. Watu wamekujua kama Zawadi, maana ni show ambayo ilirun kwa runinga na ikakuuza sana.
Yeah. Yes. Yes.
Wengi walikujua from there wakajua wewe ni actor.
Yeah, ukweli.
Yes, apart from Akinyi, shows zingine ambazo umepiga ambazo zimekuinua?
Wow, that goes from a while back. My first ever TV series ilikuwa KBC, ilikuwa inaitwa Mela's House. Then from there there's another series pia tulifanya, ilikuwa inaitwa Block D, ilikuwa inaonyeshwa na Maisha Magic back in the day.
Yeah, Block D.
When Maisha Magic, when DSTV hazikukua, watu walikuwa tu were stuck on what was, just local mainstream.
Yenye mmeletewa ndio mtaenda nayo.
Yes.
Yeah.
Then there's also kulikuwa pia na Adema ilionyesha pia a while back kwa mainstream ya a local mainstream.
Kwa
Kulikuwa pia na, which is the other one? Kulikuwa na Sunrise. Then we okay, kazi tumepiga.
Ndio nashtuka. Unajua nashtuka.
Yeah, those are some of the shows zenye nimefanya. Kuna of course pia a lot of two short films here and there na feature films. Kuna ingine inajiita See Them Blind. Ilikuwa like that was another interesting role nishaicheza. I was a gothic. Unajua wale watu, wale watoto wa rockstar, wale watoto ni mtoto lakini ashaamua life ingine. Ako tu hivi anauangalia kama zombie, ako no, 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 we don't do that. Mtoto acheki, mtoto alii, mtoto yuko tu.
Yuko tu world yake.
Anapigwa anaangalia tu babake. Are you done? Oh, sawa. Anaendelea kutembea. Analetewa presents, ako, oh wow, they look very nice, thank you.
Ameenda.
Yani yuko tu, yeah. So I've done a couple of two projects here and there. Yes. Then now Akinyi.
Zawadi. Before Akinyi there was Zawadi.
There was Zawadi.
Maana siku hizi kumbuka tulikuwa tunatoka kazini na wewe, tukitembea town.
Oh yes. Yes. Yes.
Nasikia Zawadi, I'm like, okay. Sasa natembea na celeb. Na tuko town.
Yes.
Tukienda hizi meet and greet za Milele FM huku tunakutana na mafans watoto. Zawadi.
Mimi nimeenda kama producer wa Milele, niko serious, nachapa kazi.
Yeah, umeenda kuproduce show. Tuko Kisumu umeenda kuproduce show and I'm like, tuko hapo na DJ 10 na Luchivya, watu wako tu Zawadi.
Yes. Unasikia mama ameniambia, wewe mtoto kuja hapa wewe, hebu tupige picha na wewe nikaoneshe watoto.
Watoto, we ni mtoto.
Niko like, hey, sasa ndaambiaje huyu mama niko kazi aniache?
Unapenda hiyo role ya kuwa mtoto?
Well, hakuna role sipendi because at the end of the day Kuna mtoi, like every time napatiwa role, mujua kuna mtu na represent pahali. Si mimi, it is not about me, it's not about ile kitu nataka kufanya, it is not about all that. Ni about nani na represent out there.
Naam.
Kuna story, huyu mtoto anaitwa Zawadi, vile ana behave, vile amejipata kwa hiyo situation.
Naam.
Kuna mtoto ana represent pahali ako kwa hiyo situation, mamake sijui alienda wapi, anaishi na babake, ako na shosho yake, so anajaribu kuget attention ya kila mtu. Out of that unasikianga watoto kwa society, unasikia huyu mtoto waga kichwa ngumu, huyu mtoto asikizangi, but huyu mtoto anatafuta attention, kuna love fulani anakosa ya mam. You get? Anajipata tu kuna kitu fulani huyu mtoto amekosa, lakini in the society tuna brush off, tunasema tu, ah, huyu mtoto hata asikiangi, huyu mtoto anapenda kusumbua, huyu mtoto ni mchokozi. But huyu mtoto deep down they are hurting because, ah, we wacha tu, hey, hii society is ngori
Umesema tunaweza sema kwamba ilikufanya mpaka ukakuwa na passion na watoto.
sana. But even before that role, napenda sana kudeal na watoi, mufanya mentorships, mufanya ma visits kwa homes.
Na ni mwalimu wa Sunday school.
Mimi ni mwalimu wa Sunday school. Sunday nipate kwa church, Sunday nipate kwa church, Sunday niko Sunday.
Okay.
By the way, okay, sawa.
I can make ni mtoto. Anyway, after Zawadi now we have Akinyi.
Yes, we have Akinyi
Ina premiere leo ama niseme inatoka leo.
ina premiere leo na feel, ooh, hey, I don't know.
Unaogopa?
Oh yes, by the way, wacha nikwambie, this is one thing that hautawahi zoea.
Kwa nini?
It is very, inakuanga very uncomfortable mmekaa pahali na watu alafu unajiona kwa screen. Oh my goodness.
Kwa sababu unajua mimi niliona trailer na ndio ilinifanya nikutafute sana.
Yes.
Niliona trailer and the way ile trailer ilikuwa imetengenezwa venye unalia wakati ambapo yule ni jinsi ambavyo director amesema ni uncle yako anaingia kwa room akijaribu kukulazimisha kwa ajili ya mapenzi, unajaribu kuexplainia anti yako hata yuko huko, yani haoni ikiwa any issue, yani it's something ambayo watu niseme watu wanahitaji sana kuitazama na wanasubiria.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Pengine what can you tell us about now hii role yako mpya ya Akinyi?
We, hiyo role ni mzito, ni mzito. Like sijafanya role ingine iko anywhere close to that, because hii ni story serious sana. One, kuna a lot of cases za child abuse. Mnasoma hapa kwa news tu kila saa. Ukisikiza tu news, like a week haitapita before usikie story ya abuse. Na hiyo ni yenye imefika kwa nini, kwa news desk. Kuna zile zinafanyika huko mashinani, kuna zile zinafanyika tu hapa mtaani, ghetto, wapi, and haitawahi sikika because one, the minute mtoto ameabusiwa, kwanza anaogopa, hataki kutokea, hataki kuongelea hiyo story, hataki nini nini. So the time nilikuwa napatiwa kufanya hii role, I knew a couple of cases za watoto najua wenye wamekuja wakaniambia stories wame go through.
Yes.
Na mwingine nakwambia usiambie mtu hii story, sijawahi ambia mtu, ni wewe tu unajua na huyo mtu.
Nakuambia
And then you're like, oh my goodness, huyu mtoto atasaidikaje?
Mtamsaidiaje?
So uko tu zile za hata kama umesema nisiambie mtu, lazima I get you help somewhere, because mimi si professional, siwezi mwambia, "Oh, sasa hivi ndo una heal, hivi ndo unafanya nini." So when I was given this role, ni kuna cases najua za watoto naweza relate nao wame go through hii kitu, hata watu wakubwa, even grown ups, amekuwa abused, alafu kitu ya kwanza ni kuulizwa eti you were raped, ulikuwa wapi, ulikuwa umevaa aje, ilikuwa saa ngapi?
Yeah. Yes.
And
Uko sure si wewe ulipush? Unajua?
uko sure si wewe? Mbona ulijipeleka huko? Si anakuanga rafiki yako? Because a lot of these cases, it is just within your circle.
Yeah.
Unapata ni rafiki yako, ni uncle yako, cousin yako, relative, yeah.
Relative.
So ni story heavy sana for me. It was not just about it, yeah, sasa tu act, wacha tukue wa famous, sasa tupige show, tupige show. No, this one was just that one of, okay, sasa hii ni story ingine deep, like inaenda beyond, it is beyond me. And considering that these people never get the chance kutokea kuongea what they've gone through, it is up to me nitoe hii role in a way that mtu atawatch aone, oh, finally mtu ameniongelelea, aone finally, ayaya,
Kuna mtu anasema kitu nilipitia.
hii ndio kitu nimepitia. Na my challenge was just hata nikijaribu kuprepare for that role, because watu hufikiria tu, ah, eti watu mnaenda tu kwa TV, so niite tu kwa TV tuka act, niite hata unajua nilikuwa na act, unajua mimi nakuwaga mfunny,
Hata mimi naweza act. Hata mimi niliwahi kuuliza hiyo swali.
eti niite niko nikuwachekeshe kwa TV. But people really don't know the work
Ni kibarua.
that happens
For you to get there ni safari.
for you to get there. Sasa ukiniambia nilie, siwezi lia. Nilie nini?
Lakini ukiwa kwa role you'll cry.
Kwa nini? Nikiwa kwa hii role nitasink hapo, nitaingia kwa hiyo situation na machozi itatoka, because ni situation imehappen na ndio hii nimeingia deep into that situation, because that is something that is, it is real, it is something people are going through na si joke. So huwezi afford kwenda pale eti unajaribu kulia na bado unataka kukaa msupu. Haiwezekani. Ni kulia, tulie, tulie.
The real, real what is happening, yani unahisi it's really happening.
Yes.
Licha kwamba uko katika acting.
Yes.
Nataka tusimwage mpunga sana kwa kuku waweze kupata the real story yote hapa ndani ya Milele FM yetu, wanaweza wakaipata, maana inatokea leo.
Yeah.
Pengine
Inatokea leo.
kwa manufaa tu ya msikilizaji, wataipata vipi Akinyi? Itakuwa inapatikana wapi? Tutaiona wapi? Maana tunataka kuiona sana hii story ambayo niseme ni a very emotional but inspiring story.
Yeah. Yes.
Tutaiona wapi? Sijui producer ndio anatuambia ama ni wewe?
Kile nitasema ni leo tukipremia, tutaipremia kwa cinema na kwa YouTube. So tutakuwa na YouTube live, tumepatia watu nafasi ya kuiona kutoka leo kutoka 6 hadi kesho 6. So mtu yote atataka kuona anaweza ona kutoka YouTube leo 6 hadi kesho 6. Alafu kutoka kesho tunaweka kwa online platforms ambao tunaweza kuwa tunauza. Ndio, lakini siwezi sema hizo platforms saa hii juu bado tuko kwa negotiations.
Lakini leo itakuwa
Leo itakuwa YouTube kuanzia 6 jioni, saa 12.
YouTube gani?
YouTube ni account ya Brother Iggy.
Ama tutasearch Akinyi?
Itakuwa Brother Iggy. Punde tutatuma link kwa watu waweze kupata kuona.
Okay. So ni leo kuanzia saa 12.
Leo kuanzia saa 12.
Ile kazi nafanyisha brother Iggy eti mpaka anasema punde. Punde hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Punde si punde.
Please, unapenda kuua Kiswahili sana.
Mwenzio.
Utajua nilienda shule.
Usiue Kiswahili. So ni hapo ambapo tutakuwa tunaipata tu.
Yes, itakuwa available kwa YouTube tukishai launch leo from 6, quarter past 6 PM.
Yeah. Yeah.
Wow.
Yeah.
I can't wait.
Yeah.
Saa 12.
Yeah.
Yes.
Unajua hautatoka hapo. Kuna watu ambao wanasikiliza by the way kama mimi, na tungependa sana kuwa si waigizaji, actors.
Yes. Yes, actors. Ni ukweli waigizaji.
Wasanii.
Waigizaji, you're correct.
Wasanii na waigizaji.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Whatever. Actors.
Acting is uigizaji kwa kile Kiswahili msanifu.
Okay. Utatuambia nini?
Kwa maana
Last word kwetu sisi wenye tunaazimia.
kuna a lot of people mupata hata a lot of inboxes, ma DM za young people wanasema mimi nimemaliza form 4 the other day, oh nini nini, mimi niko college naweza taka sana kuact, nitapata wapi nitie role and all that. And right now vitu ziko very simple because you don't have, si kama back in the day where you tulikuwa tunatoka home unakuja National Theatre kuangalia poster, ehe, ni auditions ziko wapi, auditions ziko wapi. Siku hizi watu wanashare ma auditions kwa nini, kwa platforms, kwa
Yes. Social media.
social media. Yes, hata mimi when I come across any poster ya auditions, hata kama sijui that group, sijui nini nini, nikishaona tu yeah, this is a serious production, hii ni kitu legit, I just share because you just never know. So ile kitu naweza ambia mtu tu ni kama unataka kufanya hivyo, I mean, follow the right people, wale watu wanakuinspire, and they will share that information with you. Na kutoka kwa auditions ndio unaanza kupata, you'll get a role, you keep on meeting people, networking and meeting more people. Also, thank God for technology, unaenda online, unajua usishinde tu kwa nini, kwa mtandao tu kinini, ukifanya video hazina maana, ukidance dance zingine hapo hazikusaidii sana. Fanya hivi, Google monologues, angalia monologues, jitrain, pitia hizo monologues. Ni monologues basically ni conversation yenye unaifanya we peke yako.
Naam.
So uangalie ziko, kuna mingi sana ziko shared kwa Google utazipata, ama YouTube zenye zimefanyika kwa movies, kwa other things. Angalia vile huyo actor alifanya kwa hiyo movie, try kufanya kama yeye or even better than yeye.
Yes.
Hizo ndo video unafaa kuna share kwa social media, kitu itakusaidia, kitu na support dream yako place unaenda.
Wow.
And then when a producer like Iggy akiiona atakuwa like, oh, huyu ndo mtu nataka kwa nini, kwa show yangu.
Yes, na kutafute.
Yeah, exactly, because right now you see even like these corona times, auditions pia hazifanyiki eti open auditions sana hivyo. So watu watakwambia send me something you've done. Wewe video zako ni za hapo ukidance kama unakaa namna nyingine Kidogo we cannot say on air.
Jerusalema challenge.
So I mean, so use these social media platforms kukusaidia wewe kujiboost. Na ukisha make it, usisahau pali umetoka.
Okay. Asante.
Yeah.
Hata wewe ukisha make it, lakini wewe ni kama umeomoka. Kama umefanya hizo vitu zote na hujaniambia.
Ukiomoka usisahau jeshi.
Wewe ni kama I need to visit you again.
Usisahau jeshi. Mbogi.
Anyway, producer, Brother Iggy. Ulisema unaitwa Brother Iggy pamoja na Mwix.
Yes. Na iko Brother Iggy.
Muda nao umetupa kisogo haraka.
Muda, muda.
Umekimbia. Wewe muda wewe. Aki muda. Asanteni sana kuja ndani ya Kazi Mpango.
Sasa. Thank you so much. Asante sana.
And I wish you all the best na Akinyi.
Yes.
Tutakuwa tunasubiria saa 12 jioni.
Yeah.
Yeah. Asante sana.
Asante. Asante.
Asante sana, asante.
Karibuni sana msikilizaji.